To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 15 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukutaarifu habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na ikiwa leo katika meza magazeti tunalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Habari Spoti, gazeti la Nipashe, pasipo kulisahau hili ni gazeti la Machinga Spoti pamoja na gazeti la Mwananchi. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii leo, kuna habari picha mchezaji hapa ambaye anajihusisha kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na unaambiwa viongozi wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamekwisha kuweka kambi kule Zambia kuweza kuhakikisha kwamba wanamaliza sajili hiyo ambayo ingekuwa ni sajili kubwa ambayo itaenda kuisaidia Simba Sport Club katika msimu mpya wa mwaka 2024-25 katika kombe la shirikisho pamoja na michuano mingine ambayo Simba itashiriki. Na habari hii inaandika Joshua ndani ya Saido bye bye, Joshua ndani Saido bye bye, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga Afrika yashtuka, Yanga Afrika yashtuka, yatoa uamuzi mpya wa kiungo Gamondi afanya surprise da, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22, ambako ratiba mtoano Jumanne Tabora dhidi ya Biashara majira saa 10 kamili za jioni katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 21. Gazeti la Mwanaspoti linaandika hapa kuna ratiba ya Euro ambako twenzetu ambako Uruguay kuweza kupiga dhidi ya Uswisi, huku Hispania kuweza kupiga dhidi ya Croatia na Italia kuweza kupiga dhidi ya Albania leo Jumamosi majira saa 4 za usiku. Lakini pia Hispania wanacheza leo saa 1 usiku na Uruguay wanacheza leo saa 10 za jioni, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stefan Aziz Ki, mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inaandika Aziz Ki Diarra kuifilisi Yanga, Aziz Ki na Diarra kuweza kuifilisi Yanga, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Na habari hii inaendelea kwa kuweza kuandika uongozi wa ahidi kutumia nguvu zote kuwabakisha huku ikishusha vyuma vingine vipya, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Rais Samia awapa Taifa Stars shilingi milioni moja, milioni na 10, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Nipashe linaandika Kane Wajerumani waipa taji England katika ukurasa 6, ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Simba Queens ambao wamekwisha kukabidhiwa kombe la Tanzania Women Football League ambalo wameweza kutoa hapo jana. Na habari hii inaandika nahodha Taifa Stars amsifu Samia, huku dirisha la usajili bara lafunguliwa leo na wadau wa michezo wakoshwa na bajeti ya serikali, huku Monalisa safari yangu ya Korea imekuwa ya ajabu na Sonswe aipa ubingwa yule England katika ukurasa 6. Ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri wa michezo huyu, na habari hii inaandika serikali yawapa Taifa Stars milioni 10 na milioni 110 za kuifunga Zambia kwao katika ukurasa 6. Ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba, Yanga, Azam na Coastal Union zatakiwa kuweza kukamilisha jambo lao kafu, inaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Huku habari nyingine inaandika Simba Queens yakabidhiwa kombe lao ligi ya wanawake 2023-24. Na habari nyingine inaandika Newcastle Bayern Munich za mwania winga Mfaransa Michael Olise, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru Kweli Daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru Kweli Daima katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Waziri Ndumbaro, na habari hii inaandika Ndumbaro amtaja Rais Samia, Ndumbaro amtaja Rais Samia katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hapa ompa jeuri ya Lulu Diva, Hamisa Mobetto afunguka huku Odama avunja ukimya, na Simba Queens wapewa tano, mastaa Simba Queens wapewa tano, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Siri ya Gamondi hadharani katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hispania Croatia hapatoshi yulo, linaandika gazeti la Uhuru Kweli Daima katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Uhuru Kweli Daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Prince Mpumelelo Dube, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha Simba Queens, na habari hii inaandika dirisha la usajili kufunguliwa leo. Dirisha la usajili kufunguliwa leo ni la msimu mpya mwaka wa ligi kuu NBC Tanzania bara 2024-25 na madaraja ya chini pamoja na ligi za wanawake. Kwa upande wa wachezaji wa kipindi cha mvuno wa huzuni kwa watakayo jitokeza, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanahabari linaandika Simba Queens watakabidhiwa kombe lao la ubingwa wa ligi ya wanawake 2023-24. Maniu inamfuatilia Becky Delight, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha baadhi ya wananchi, na habari hii inaandika matobo ya bajeti, wadau wahofia tozo mpya kwa gesi asilia kwenye magari, mazao ya kilimo, magari ya umeme kuongeza maumivu ya maisha kwa wananchi, huku fedha za bajeti kutoka kila maeneo haya, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Mwananchi linaandika bajeti ya Zanzibar ilivyoacha vilio vicheko kwa kada tofauti tofauti, lakini pia utekelezaji wa wagombea waibua mjadala serikali za mtaa na mikakati yatajwa kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ramaphosa mitano tena, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mpango, na habari hii inaandika Dr. Mipango awapa tano waziri wa maji. Dr. Mipango awapa tano wizara ya maji, awapongeza kwa kuweza kusimamia vyema miradi ya maji, asema Mwanga huko Korogwe, awataka kuweza kuhakikisha vijana wote wakizunguka miradi huo na kuweza kunufaika ya maji safi na salama. Waziri Aweso awaagiza watendaji sekta ya maji wanaounganisha wananchi huduma ya maji kwa wakati, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22. Gazeti la Machinga Sport linaandika EWURA yazindua ripoti ya utendaji wa serikali za nishati, huku habari nyingine ingeandika safari ya reli ya SGR Dar es Salaam kwenda Morogoro hakuna matata. Temeke hospitali yaanza rasmi kutoa huduma za usafishaji wa damu dialysis katika ukurasa 6 ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Doto Biteko, mafanikio katika sekta ya nishati lazima yalete tija, katika ukurasa 22 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya nyonge sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Waziri Mwigulu Nchemba, na habari hii inaandika maoni ya bajeti, madaktari wachekelea kikokotoo cha mafao, katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Abiria wafurahia muda mfupi safari ya treni ya mwendokasi, huko ripoti maalum Tanzania ina walimu 68 tu somo la uraia ni wenye sifa za kufundisha hadi kidato cha 4. Ukurasa 4 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Aziz Ki Diarra Kufilisi Yanga katika ukurasa 7 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. United yaweka kikomo madaraka ya Ten Hag, huku habari nyingine inaandika TPA sasa ruksa kuweza kukusanya tozo za miundombinu ya barabara, huku wanahabari wataka uwazi tuhuma kuhusu mmiliki wa blog. Na habari nyingine naandika waandishi wafundwa miko maadili ya uchaguzi, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usiku mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Hii ni Sanga TV. Lakini pia tunapewa nguvu na Helabet, watu ambao wanahakikisha kwamba una bet odds kidogo, lakini pia unashinda ushindi mwingi kwa kuweza kuhakikisha kwamba unapata bonus za kutosha pale tu ambapo utajiunga na promo code ya Sanga TV, basi moja kwa moja utapata mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania kama bonasi. Unasubiri nini sasa? Mungu aweze kukubariki kutoka Helabet. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, nikutakia usiku mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.